Na kauli iliyo na nguvu, shika kauli hii, kauli iliyo na nguvu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bibi Khadija akiwa Bibi Khadija ana umri wa miaka 28, sio 40. Mtume alikuwa na umri wa miaka 25, Bibi Khadija na miaka 28. Hii ndio kauli thabiti katika vitabu vya historia. Ipo kauli nyingine yasema Bibi Khadija alikuwa na miaka 40, lakini kwa sababu watu hupenda yale mambo ya ajabu ajabu yale, kwa hiyo ili likapewa nguvu katika ndimi za watu. Kwa mke mkubwa ambaye sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bibi Khadija na miaka 40, na baadhi ya vitabu vyaandika hivyo, lakini kauli ile ni marjuh, haina nguvu kwa mujibu wa tafiti za kielimu. Bibi Khadija alikuwa ni mkubwa kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimzidi miaka 3 tu. Mnaelewa eh? La taqbalanna min at-tawarikh kullama jamaa ar-ruwat wa khatta kullu banani irwi al-hadith al-muntaqa an ahlihi siyama dhawi al-ahlam wal-asnan. Utakiwa uwe makini katika kutaja matukio unayo yasimulia hayo kwa watu. Na ndio maana al-Imamu al-Qahtani rahimahullahu ta'ala katika An-Nuniyya, al-Imamu al-Qahtani akasema la taqbalanna min at-tawarikh kullama jamaa ar-ruwat wa khatta kullu banan. La taqbalanna min at-tawarikh kullama jamaa ar-ruwat, katika baadhi ya nusakh imekuja kataba ar-ruwat wa khatta kullu banani. Usikubali, usikubali, usikubali katika historia kila ambalo limekusanywa na wapokezi, kwamba kila kilichokusanywa wewe ukakibeba kama kilivyo. Usikubaliane na utaratibu huo. Na kila kilichoandikwa tu na vidole ukakichukua tu, usikubali utaratibu huo. Irwi alhadith almuntaqa an ahlihi, ipokee hadithi, ipokee habari iliyochujwa kutoka kwa watu wake, kutoka kwa wapokezi wake. Siyama dhawil ahlami wal asnani, hasa hasa wale wenye akili na wale waliokuwa na umri, yani marika makubwa. Kabli al-Musayyib wal Ala'i wa Maliki wal Laythi waz-Zuhri au Sufyan, kama vile Ibn al-Musayyib, yani Sa'id ibn al-Musayyib, kama vile Al-Ala, kama vile Malik, kama vile Layth bin Sa'd al-Masri, kama vile Az-Zuhri Muhammad bin Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab Az-Zuhri, kama vile Sufyan al-Thawri, au Sufyan bin Sa'id bin Masruq al-Thawri, au Sufyan ibn Uyayna al-Hilali. Lakini ametoa muongozo kwamba wewe usiwe na tabia ya kubeba kila unachokisoma katika vitabu vya historia. Usiwe na tabia ya kusimulia kila ulichosimuliwa tu na watu. Kafaa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a, inatosha kwa mtu kupata dhambi, itamtosha mtu kupata dhambi kwa ile tabia ya yeye kusimulia kila anachokisikia.